Wanafunzi wapatao milioni 14 watasalia nyumbani kwa likizo ya ghafla baada ya amri ya serikali kufunga shule zote za msingi na upili. Hatua hiyo imeibua joto katika rubaa za kisiasa, huku upinzani ukikashifu pamoja na baadhi ya viongozi walio kwenye mrengo wa Jubilee. Viongozi katika eneo la Bonde la Ufa wametaja hatua hiyo kama kichapo kwa wanafunzi wasiokuwa na hatia.
And if you're not careful, we'll go back in generations. Intransigency is not going to help anybody.
Wanapata kusoma kwa ma academies na ile mutu ya hali ya chini, mtoto yake atasoma lini kama hakuna walimu kwa sababu ya mgomo? Nataka tu kuambia ama kuomba serikali ya Jubilee watafute njia ya kuzungumza na walimu.
Waongee kati ya national government na walimu na wahakikishe walimu wamepata haki yao. Kila mfanyakazi ako na haki, ama namna gani?
Mgomo wa walimu umedumu kwa wiki 3 sasa, huku serikali ikishikilia kuwa hakuna pesa za kuwalipa walimu nyongeza ya mishahara yao. Katibu mkuu wa chama cha TNA Onyango Oloo amewalaumu walimu kwa kupuuza agizo la rais warejee kazini.
The position of the president is fully backed by the parties that form the Jubilee coalition, including and not limited to closing schools, to taking any remedial action that will ensure that the children of Kenya are protected and that the economy of this country reigns supreme as compared to the wishes of a few teachers who feel that they should drain the entire economy and treasury without due consideration to future generations and without due consideration to the benefit of the rest of Kenyans.
Muhula wa tatu ulianza Septemba mosi, huku wengi wa wanafunzi katika shule za umma wakilazimika kujisomesha pasi na walimu. Diana Rose, QTV.